Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, kuna taarifa ambayo inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezindua mifumo ya TEHAMA inayoweza kusaidia ufuatiliaji wa maji na ulipaji wake. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, baki nasi. Taarifa zaidi zinasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezindua mifumo miwili ya TEHAMA inayoweza kusaidia ufuatiliaji wa miradi ya maji pamoja na ulipaji wa gharama za maji kwa wananchi. Akieleza kuhusu mifumo hiyo itakavyofanya kazi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga amesema kwamba wataalamu wa ndani wametengeneza Maji App, yani application ambayo inadili na kukusanya miradi yote ya maji na mtu yeyote anaweza kuiona kupitia simu yake janja. Mfumo mwingine ni utoaji wa bili za maji kwa mamlaka zote ambazo umetajwa kuwa mwarobaini kamili wa malalamiko ya wananchi kubambikizwa bili za maji. Kumekuwa na malalamiko mbalimbali ya wananchi kubambikiziwa bili za maji. Sasa tumekuja na mfumo huu wa TEHAMA ambao utakuwa shirikishi katika kusoma bili na wananchi wanaweza kuripoti. Mfumo huu umeanza kufanya kazi na kwa kiasi kikubwa umepunguza malalamiko ya wananchi kuhusu kubambikiwa bili za maji. Sasa tunaupeleka huko visiwani Zanzibar, nao wanufaike na teknolojia hii, amesema Injinia Sanga. Mifumo hiyo imelenga kuimarisha na kufuatilia maji ikiwa pamoja na utoaji wa huduma za maji kwa aina mbalimbali. NiaMedia inaipongeza serikali kwa hatua hii ya maboresho ya mifumo ya maji ya kisasa ya kidijitali kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.